E bwana, leo imetoka ngoma ya kufunga mwaka au ya kufungua mwaka, wherever utakavyoita wewe. Ni ngoma ya Cheketua ambayo ni ya Barnaba.
Mmoja hapa mngemweka katikati Angela ule tungeua. Kwa hiyo ile ya Konde Gang. Yaani hapa Barnaba katikati Angela, huku King Kiba. Kingetoka kitu kikali. Yaani hichi ni kikali.
Sio Harmonize.
Tumesema tumekuja kwenye live. Yaani tumekuja kwenye watu wanaimba. Harmonize anaimba lakini wewe ushamsikiza Angela wewe?
Yeah, Angela nimemsikiliza sana.
Angela mtamu.
Yeah,
Kwa hiyo nilichokuwa nimefanya mimi nimemsikiliza Angela, nikawaza baada ya kuona ile nyimbo ameimba live, nikasema hapa kama Harmonize ananiruhusu nimchukue Angela nimuingize hapa, Barnaba nimuingize hapa, King Kiba nimuingize hapa. Nyimbo itaotoka mpaka itasimama kiama. Mpaka kitasimama kiama hakuna mtu atakayetoa nyimbo kali kama hiyo. Na hii nimemwambia Alikiba, nimemwambia Barnaba, iko haja ya kufanya live na Angela. Nani?
Wanamjua?
Angela, wanamjua vizuri. Anamjua vizuri Angela. Anamjua vizuri sana. Na wao wanasema si hatumsikizi Angela kwenye zile nyimbo mnasikia, sisi tunamsikiza kwenye live session. Kama hii nyimbo yake Angela, nyimbo aliotoa mpya, kaitolea live session. Nobody. Sasa nenda kamsikize Angela kwenye live session.
Mwijaku.
Utajua utamu wake.
Mwijaku, ngoma imetambulishwa hapa kupitia leo tena.
Yeah.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja ili sio nitaongelesha vitu viwili.
Ndio.
Mimi najua tunafanya hii Clouds ni media ambayo inafanya kila aina, msanii anakuja kufanyia exclusive hapa, ila kwa muda sasa hatujaona labda msanii wa WCB kuja hapa, na juzi tumeona baada ya Diamond kusaini mkataba na Wana Music ya South Africa, Clouds wameweza kutoa content zake na kumwandika fresh kiroho safi. Hiyo kwanza izungumzie, alafu pia na kuja msanii labda wa WCB kuja kutoa ngoma hapa.
Wanakaribishwa sana. The door is open for them. The door is open kwa msanii yote Afrika, East Africa, Tanzania. The door is open for them. Una nyimbo mpya, sisi hatuwezi kuota, hatuwezi kuwa malaika. Una nyimbo nzuri, introduce to us, tuletee, tutakuita kwenye interview. Hatuwezi aslan. Mimi nakwambia aslan. Kama Timbulo anatuma nyimbo na analeta hapa nyimbo, kwa nini tusisikie za kwao, tusizipokee? The door is open for them, na I'm telling you, mimi kama watatoa nyimbo basi nitawakaribisha leo tena.
Kwani nyimbo hazitoki?
Walete sasa, mimi sishindi, mimi nyimbo sizisikii, lakini kama wakipata nafasi wakileta hapa nyimbo nawapa exclusive leo tena.
Okay, sawa. Na swali langu hujanijibu sasa. Tumeona content, Clouds wameandika kuhusiana na mkataba.
Ndio maana hii inaitwa redio ya watu, wanafungulia dunia kila kitu. Kwani ushasikia Clouds siku haiandiki vitu vya hao walisema?
Sasa mbona unataja? Maana nataka kutaja uwezi.
Mimi nimekuuliza wewe, yani umeshasikia wapi Clouds imesema sisi hatuandiki kitu chao?
Pigi nyimbo zao.
Are you sure?
Yeah.
You sure?
Yeah, I'm sure.
You sure my brother? You sure?
I'm sure, I'm sure.
You sure? Are you listening?
Are you listening?
Clouds naisikiza?
Unasikiliza leo tena? So unasikiliza leo tena?
Nyimbo gani umepiga Wasafi?
Nakuuliza, unasikiliza leo tena?
Ndio nimesikiza.
Wewe mwandishi unaenda kujipunguzia credibility, unasikiliza leo tena?
Nasikiliza. Nasikiliza. Nyimbo gani umepiga?
Hatubagui, tuletee. Ukileta nyimbo tutaipiga, kama hujaleta nyimbo hatuwezi kupiga.
Nyimbo gani umepiga? Nyimbo gani? Sasa si uniambie.
Ukileta nyimbo tutaipiga, kama hujaleta nyimbo haiwezi kupigwa.
Ila hakuna nyimbo ambazo zinapigwa leo.
Wewe ndio unasema kwa nini useme moyo? Mimi nakwambia nyimbo yote inaletwa music department, wakaisikiliza wakaipitisha, tunapiga. Sisi tunamsikiliza Juice ambayo ni head of music department. Akishasema hiyo nimewekeni kwenye system, tunapiga. Hatuwezi kupiga nyimbo haijapita music department.
Content ile ilikuwaje?
Nitakuwa
Ya kusaini mkataba wakamwandika vile Diamond na nini kila kitu kasaini.
sasa hiyo mimi hiyo sio department yangu ya digital.
Clouds waliandika.
Of course Clouds, lakini ni department nyingine. Mimi sio, mimi niulize kuhusu entertainment, lakini kwa upande wa muziki
Okay, wewe unaonaje labda nyimbo zao zikianza kusikika hapa?
mimi
Ili tuwe
Clouds haijawahi kuzuia nyimbo. Mimi ninavyojua mimi katika maisha yangu toka nimesaini mkataba wangu sijaona kipengele kinasema nyimbo fulani zisipigwe. Nimeona kipengele tu msanii akileta nyimbo yake ikipita music department wakaipitisha ipigwe as you wish. Ndio kipengele nilichokiona, kipengele namba 9 ukurasa wa 4. Msanii akileta nyimbo yake music department ikapitisha music department, basi nyinyi ichezeni as you wish.
Okay, sawa.
Hiko ndio kipengele ninachokiheshimu cha mkataba wangu.
Okay, sawa.
Siwezi kwenda kinyume na mkataba wangu.
Okay, sawa. Mimi najua kuna wewe sasa umekuwa msemaji wa Konde Gang.
Mimi nani kwambia, nimewahi kusema mimi msemaji wa Konde Gang.
Unasemea sana.
Mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Yaani wakifanya kitu kizuri why not? Alafu kuna mtu anapenda kwa karibu na maskini. Mimi nipo karibu na Harmonize, ni tajiri.
Okay, sawa, naenda kwenye swali langu. Pia kule kuna juzi imesikika issue ya Baba Levo kuzungumzia. Atuongele kwa ubaya. Atuongele kwa ubaya.
Usiponizungumzia mimi utapata wapi content my brother?
Sawa.
Mwijaku ni dude likubwa kama mameneja wao wenyewe wanakaa wanamzungumzia Mwijaku. Si mradi kwenye caption zao kwenye makaunti yao. Mwijaku is a brand. Yaani jifikirie meneja mtu mzima, mimi kanizidi kama babangu, anatuliza kichwa chake, anakaa chini anamwandika Mwijaku. Jua kwa Mwijaku ni brand likubwa.
Uliandikwa kuhusiana nini?
Wewe hujaona kuhusu Ndui? Alafu nikawaambia onyesha vyeti. Ndio ujue kwa mimi ni brand kubwa. Yaani mimi nisikufiche. Wanasema mtu wenye matunda upigwa mawe. Wasiponizungumzia mimi watapata wapi content? Hawana content. Wanakaa wanaungana, lazima unizungumzie Mwijaku. Mwijaku kama maji vile, usipoyanywa utayachambia. Niomba nitampa, lakini pia mpenzi mpya wa Harmonize pia nitampa, namfahamu na mwenyewe kasema nisimtaje, lakini shemeji yangu namkaribisha, nitampa ule mbwa mmoja. Kwa hiyo nitabakiwa na yeye, nampa mbwa natoa mbwa watatu, afu mimi nitabakiwa na wadoko wawili na mama yao mmoja na baba yao mmoja. Kwa hiyo nitakuwa nimebakiwa na mbwa wanne.
Mpenzi wa Harmonize yuko hapo Bongo au nje?
Sio bongo, sio mbongo. Na ni kisu mtu. Nisikufiche yule yani Harmonize kwa kweli ametufunga mdomo, ametushika pabaya. Harmonize katushika pabaya, I'm telling you. Yani mwanamke wake you never, yani huwezi kuamini. Kwanza mwanamke hana njaa, familia bora, alafu anajua mfanya biashara, lakini zuri zaidi anajua nini maana ya usanii. Yaani wewe mwangalie maisha ya Harmonize siku mbili tatu, umeona mara yuko German, mara yuko South Africa, mara yupo Zanzibar, mara yupo Kenya. Watu wanajua anazurura tu. Anafanya investment. Umeona Harmonize akiwa kwenye safari na posti, yuko na wewe mwanamama. Bonge moja ya pisi. Na nitamposti kwa ridhaa Harmonize, na kwamba niko chini ya mguu wako. Nimeamua ndugu yako umbea umenizidi, naomba nimposti shemeji. Maneno yamekuwa mengi, muweke hadharani. Nisikufiche kuna watu hawatotoka ndani miezi 6. Yaani Harmonize toka ameanza kutembea na wanawake, hakuna kunguni yote anayekamzidi mwanamke sasa hivi Harmonize. Hakuna kunguni wa aina yoyote. Hakuna kunguni wa aina yoyote anaweza kumzidi mwanamke huyo Harmonize. Ana akili smart, alafu she is beautiful.
Okay, Mwijaku, juzi nilikuwa napita, kuna mtu mmoja aliandika comment kuhusiana na wewe. Of course wewe ni unatoka Kigoma, lakini Baba Levo anatoka Kigoma pia. Watu wakawa wanauliza imekuwaje? Wote ni ndugu, mnatoka mkoa mmoja, mnaanza kurushiana maneno mtandaoni. Kama haileti picha nzuri hivi, wewe unaizungumzaje?
Haturushani maneno. Huwezi kuniweka mimi ukaniweka na watu ambao hawajasoma. Umeshapata eh? Of course mimi na level yangu ya elimu bwana. Mimi nimekaa chini. Mimi sikuenda shuleni kupata cheti. Mimi sikuenda shuleni kwenda kupata stakabadhi. Mimi nimekwenda shuleni kwenda kusoma. Mimi katika maisha yangu sijui division 2, sijui division 3, sijui division 4, sizijui, sija experience. Mama yangu anajua. Katika ukoo wetu sisi sina experience ya hii. Huwezi kuniweka mtu hajulikani form 4 ana division gani? Form 2 alifaulu vipi? Ana certificate, ana stakabadhi sijui ya nini. No, mimi nina vijiti tu 1 form 4, form 6 1, chuo first class na sasa hivi nasoma masters. Ataniongezea kitu gani kichwani mwangu?
Sasa kwa nini mnabishana?
Sibesha naye. Mimi namkwepa sasa yeye yani hana cha kuniongezea, ndio maana mimi namkwepa. Sasa hataki nimkwepe. Nisikufiche. Mungu usiombe Mungu akunyime vitu vyote. Yaani bora Mungu akunyime pesa akupe akili. Lakini Mungu amemnyima pesa, amemnyima na akili. Mbumbumbu mzungu ale sasa unataka kunishindanisha kunizungusha na mimi. Mimi wakiungana mameneja wao wote ndio anapata performance yangu ya form 6. Gharama yangu ya form 1 mpaka form 6 wanaungana wao na mameneja wao wote ndio wanapata level yangu ya form 6. Na ngoja nimalize, usiwe na haraka. Gharama ya form 6 ya kukaa kusoma kupata division 1 wanaungana wale wote ndio wanapata division 1 ya form 6. Sijaweka chuo first class. Umeshanipata? Kwa hiyo mimi kuna vitu siwezi ni mtu wa Kigoma, lakini kutokana na level yangu ya elimu sio kila mtu nikae naye, sio kila mtu nicheke naye, sio kila mtu niongee naye, kwa sababu naongea na mtu ataniongezea nini kwenye kichwa changu? You have to be smart. Unataka ngoja nikwambie. Wanakwambia ukiongozana na uwaridi na utanukia. Umeshapata? Ukiongozana na mbumbumbu asiokuwa na akili walofeli, na utakuwa huna akili. Angalia watu wanaongozana, mmoja anazurura sijui Kariakoo, mmoja anazurura sijui wapi. Umeona level yao? Wanaendana. Yaani wana deserve kuongozana kuwa pamoja, wana deserve kwa sababu wana character the same. Mimi ukinifuata utaona nimefungua notebook, labda nimekwambia tu tukaangalie kitabu hichi, twende tukaangalie novel hii, au bwana twende tukafanye research hii. Hivyo vitu kwake havi kweli, kwake ni vigeni. Ndio maana lazima wapambane kuwa karibu na mimi, na si hatugombani tu kutokana na level yangu ya elimu. Level yangu ya elimu haiuswiti mimi kuanza kufanya naye interaction yeye.
Mimi nataka umshauri basi. Wewe ni mtu mwenye elimu yako. Na tumia busara yako.
Akasome QT, ndio busara yangu, akasome QT.
Tumia
QT unasoma form 1 na form 2 kwa mwaka mmoja, alafu form 3 na form 4 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo miaka miwili asome QT, alafu mwaka mmoja asome advance, alafu aende chuo. Akisoma hapo tutaelewana vizuri. Yaani mimi ushauri wangu mkubwa, wale wote wanaonishambulia waende wakasome QT. QT serikali imeleta QT kuwasaidia watu kama wale ambao hawana shughuli maalum, mambumbumbu mzungu aleli, hawajitambui kesho yao itakuwaje, leo itakuwaje. Ushabata? Kwa hiyo serikali imeweka mfumo wa QT ili watu kama wale waende kusoma waelimike.
Okay.
Kwa sababu ukielimika utajitambua, ukijitambua utafanya, wewe muulize amechangia kitu gani kwa nchi yake mpaka sasa hivi, kama hajatutia hasara tu.
Wewe nini?
Mimi nimechangia vitu vingi sana. Unauliza taarabu, unauliza nini?
Nataka kujua.
Unauliza.
Nataka kujua.
Nafanya research ambayo taifa inasaidia.
Research ya?
Nafanya research pale maprofesa kuta nafanya nao research University of Dar es Salaam. Wanani contact Mwijaku, tunataka kwenda kufanya research ya 1 2 3 4 5. Juzi nimetoka kufanya research ya archaeology na profesa pale Masudi, nimeenda naye kufanya research ya archaeology. Tumeenda kufanya verification ya vitu ambavyo vilikuwa vinadhaniwa kuwa ni makazi ya binadamu.
Kwa tumeenda kuifanyia research na nimeandika ripoti. Nimesubmit. Hiyo imeenda kuingia. Ukienda pale museums, nenda museum pakaangalia research uliofanya mara mwisho na MWIJAKU na Professor Asadi.
Tunajuaje kama ni kweli labda? Asadi huyu wana nini?
Ah, sio Asadi huyo, sio huyo.
Mbona kunitisha?
Ah, sio yule, sio yule.
Okay, sawa, naomba tumalize na kitu moja MWIJAKU. Juzi bwana,
Alafu by the way, mimi serikali yao naomba hiyo mjibu meneja wao yule mtu mzima yule anavyosema mimi sio raia. Serikali yake mimi ilinilipa hela wakati nasoma University of Dar es Salaam.
Serikali yake sio yako.
Serikali yetu ndio naambia sasa, nasema mimi sio raia, namjibu hapa mzee, we mzee. Serikali ya Tanzania ilinipa mimi hela kwa miaka 3 University of Dar es Salaam. Unafikiri watu wa serikalini hawana wakili wampe hela sio Mtanzania? Wamenilipa toka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, wamenilipa hela billion of money kusoma University of Dar es Salaam. Alafu wewe leo ambaye mtu unatoka from nowhere unakuja kusema oh, wewe sio Mtanzania. Wewe na serikali nani ana akili? Wale wamesoma na wana research. Vipi ndugu yangu bwana?
Okay, nataka tumalize kitu moja MWIJAKU.
Ndio.
Bwana we, juzi Sadala, unajifunza wimbo wa Sadala?
Na Sadala ametolea maelekezo. Nilimuuliza King Kiba, Sadala ni nani? Akasema Sadala ni mbumbumbu mzungu wa reli. Ni mbumbumbu mzungu wa reli, mtu ambaye analilia kuwa kwenye nafasi ambayo amefanyia research, hana sifa na kigezo cha kuwepo kwenye research hiyo.
Ndio ni mtu wa namna gani? Ulipokeaje kwa ile Sadala?
Nimeona wasanii wanajitambua, nimeshukuru Mungu nikasema Mungu alhamdulillah tumepata wasanii wanajitambua, wanaelewa hadhi na maana ya kuwa msanii. Wanawakosoa wasanii ambao wamewakosoa kina Sadala. I'm so proud of them. I'm so proud of them.